Mwanamke, usifanye kosa hili kwenye ndoa yako. Kuna wakati mwanamke unaweza hisi mumeo anataka kuwa Mungu mtu kwako, ukahisi si unyenyekevu bali ni utumwa kwako. Mwisho unaamua kusema basi, unaachana na mumeo ili utafute mume asiyetaka unyenyekevu. Kabla haujaamua kuachana na mwanaume wako kwa sababu hafanyi unavyotaka, hebu elewa kwanza asili yake, kabila lake, tamaduni na hata mapendeleo yake. Wanaume na wanawake hakuna tofauti katika malezi na tamaduni. Hivyo usiseme aishi unavyotaka wewe, bali elewa anavyohitaji uishi naye. Kumwacha sio tiba. Utamwacha leo, kesho atapata mwanamke ambaye atamsikiliza na wataishi maisha yote pamoja. Wewe ukihanja huku na kule, usiolewe tena, utajuta. Wapo wanaume waliokulia kwenye tamaduni za kwamba mke lazima upige goti unapoongea naye, lazima umpokee mzigo anaporejea nyumbani. Mke unapojieleza shida au kuomba msamaha, sharti ushuke goti. Lazima uweke nyama ya kidali au firigisi uchinjapo kuku na kadhalika. Usipofanya hivyo utaonekana hauna nidhamu au hauwezi kuishi naye. Sasa ukishaelewa ndiyo tamaduni yake, mwelewe, kisha fanya hayo na utaishi naye kwa furaha. Hautapungukiwa kidole wala hautapunguzwa umri. Heshima hainunuliwi popote. Ndoa yako itadumu. Mwanamke, usiishi kwa akili za Facebook, Instagram na status za WhatsApp. Hao wanaokupostia kuwa hawawezi kumpigia magoti mume, mara hawawezi kumsalimia mume shikamoo, inawezekana ndio ambao wanafanya hayo siku zote kwa waume zao. Wewe ukiyabeba kwenda kuyafanya, unajiletea shida. Mwisho ndoa inavunjika na wao wanadumu kwenye ndoa zao. Utahisi mumeo mkorofi kuliko waume zao, kumbe wewe umefanya wasichokifanya hao wake zao. Leo nakusihi, usimtake mumeo aishi unavyotaka wewe, bali mwelewe yeye anahitaji aishi vipi nawe mkewe. Kioo cha maisha yako ya ndoa isiwe maisha ya watu mtandaoni. Wengine watakupostia kuwa single raha, wakati huo wapo vifuani mwa waume zao. Kwa sababu umekosa ufahamu, unaamua kuachana na mumeo eti kuwa single raha. Utajuta, utakuja kulala wakati kumekucha. Jifunze kuyajua mapenzi ya mumeo kwako. Sikiliza sheria yake, tenda kwa wema na haki. Changamoto zipo, ila zitafutie ufumbuzi kwa wazazi na viongozi wa dini. Utaponya ndoa yako. Imeandaliwa na kuletwa kwako nami Mtia Moyo. Unaweza kunipata Instagram at official Mtia Moyo. Subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Kila la heri, mahusiano mema. Bye bye.